Kwa mimi nachowaambia kwamba jambo moja, Simba ni timu ndogo, umenielewa?
Simba timu ndogo.
Ila sema tu katengeneza status ya kusifika, umenielewa? Kuna mtu anapambana, anaingia kuonekana, ila kuna mtu kitu chake anachokifanya ndio kinamtambulisha,
Ndio, nakupata hapo.
si umenielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Yanga mpira anaocheza ndio unamtambulisha Tanzania na nchi ya Tanzania, umenielewa?
Mpira wa Yanga. Ndio.
Ila Simba yeye ndo anajikweza, anatumia nguvu nyingi kusema yeye ni bora, umenielewa?
Na mpira anaucheza.
Leo hii tukienda kwa watu wa mpira, ukiwaambia Simba na Yanga nani timu kubwa,
Kwambia Simba.
kwa kigezo kipi?
Wewe kwani uamini ka Simba?
Ngoja, kwa kigezo kipi?
Si ndio hiyo nafasi ya tano?
Haya, ngoja, Simba na Yanga ndo head to head, tuko hapa. Nani kafungwa mara nyingi na mwenzie?
Yanga. Na Simba.
Nitakuzibua.
Lakini kwa siku hizi.
Eh?
Kwa siku hizi.
Sio kwa siku hizi. Angalia toka ligi imeanza mpaka hapa ilipofika. Simba na Yanga nani amefungwa mara nyingi?
Simba.
Eh?
Simba.
Nani kafungwa magoli mengi?
Simba.
Nani mwenye makombe mengi?
Yanga.
Eh?
Yanga.
Sasa leo unamwambiaje Simba ni mkubwa kwa Yanga?
Ni kweli kubwa.
Nakuuliza. Leo unawaambiaje wadau wa mpira kwamba Simba ni mkubwa kwa Yanga?
Kwa hiyo inaonyesha nini?
Yanga ni mkubwa. Umenielewa? Yeye hataki njia za mkato, anataka iliyonyoka. Ndio maana anafanya usajili bora, ana uongozi bora, tukimaanisha utawala bora, ana mashabiki na wanachama bora wanaojitambua, wanaojua thamani ya klabu yao. Leo Simba hivyo vitu vipo?
Hamna.
Eh?
Hamna hivi vitu kwanza.
Brother, tunavyoizungumza Simba leo ni sana kuzungumza na watu ambao, yani mtu anayeishi Masaki na mtu anayeishi Mbagala ni vitu viwili tofauti.
Unacheka. Unacheka. Unacheka UCHEBE.
Maisha wana Vingunguti na maisha ya watu wanaoishi
Masaki yo.
wapi Sinza ni vitu vili tofauti, ni maisha mawili.
Utofauti. Tofauti.
Umenielewa?
Kuelewa.
Leo unavyoizungumzia Yanga unazungumzia town. Umenielewa?
Kupata.
Unazungumzia town. Unavyozungumzia Simba unazungumzia Vingunguti.
Kariakoo. Masaki. Wapo Masaki ofisi.
Umenielewa? Eh?
Ofisi zao zipo Masaki.
Nani kasema?
Sisi ipo kwa ofisi.
Nani kasema?
Bwana hujui.
Ngoja kwanza. Hivi nikikuuliza wewe leo hii GSM makazi yake yako wapi?
Posta.
Eh? Bwana Mungu, nitaacha interview. Mimi nakwambia.
Na hivyo posta.
Umenielewa?
Posta.
Masaki ni mji ambao wanaishi matajiri. Umenielewa?
Nakuelewa.
Simba ukisema anapatikana Masaki, labda ameenda maonyesho.
Hakuna maonyesho. Lakini kuna ukiangalia kuna
Ngoja, kama ameenda maonyesho niambie. Ila kusema leo hii Simba ukitaka kwamba unataka kuzungumza na Ahmed Ally, unataka kuzungumza na Mangungu, unataka kuzungumza na tuseme na CEO wa Simba, unamfuata wapi ofisini kwake?
Kariakoo.
Makao makuu ya Simba iko wapi?
Msimbazi.
Eh?
Msimbazi.
Ndio maana kuuliza. Leo Yanga ukihitaji Ahmed nani Ally Kamwe, Engineer Hersi, si nani, utamfuata Jangwani. Unavoingia tu unakutana na picha za, unakuta makombe, unaweza ukapiga nayo picha ukafanya chochote. Leo unataka kuhoji uongozi wa Simba, uvione, wakwambia tuonyeshe umechukua kombe cha kwanza mwaka gani, kombe cha pili mwaka gani, cha tatu mwaka gani, cha nne, mpaka sasa hivi mna makombe mangapi? Wanaenda kuonyesha wapi?
Ndio huko nani?
Ngoja, huko huko wapi?
Msimbazi au Masaki.
Ngoja nakuuliza, pale Msimbazi wamepangisha wauza makava na protector. Umenielewa? Na vitenge vyao vinapatikana Msimbazi.
Sawa sawa.
Umenielewa? Eti vitenge au kanga ndo zenye maneno mengi. Kanga. Kanga zao ziko nani? Msimbazi, sio? Kanga ndio ina maneno mengi. Vitenge vina maneno machache. Umenielewa?
Sawa sawa.
Inaweza kukuelezea tu kwamba kimetengenezwa wapi. Lakini kanga ina maneno ya mtaani.
Sawa sawa. Chebe. Turudi kwanza katika upande wa pili, hiyo mada tuachane nayo kuhusiana na hili swala la Soa. Maana jana Ahmed Ally alikuwa anazungumza akasema kwamba wao kupewa Soa nyie inauma kama vile nyie ndio wenye mchezaji, inauma sana kwamba mnaonea wivu kwa design fulani.
Sisi hatuwaonei wivu. Hatuwaonei Umenielewa?
Wivu.
Kila jambo lina wakati wake. Umenielewa? Leo tunavyoizungumzia Simba kwamba wasimame na kusema ukweli kwamba wakati wanaopitia ni mgumu. Umenielewa? Yaani Simba ni maskini jeuri. Umenielewa? Kuna wakati itafika atalala njaa, atakufa njaa kwa sababu ya ujeuri wake. Yeye anataka kuaminisha umma kwamba yeye anajiweza, wakati sisi tunamjua Simba sasa hivi ana njaa. Umenielewa? Hana kitu, hana hela ya kufanyia usajili. Wewe unafikiri Mwigulu Nchemba mjinga? Nakuuliza wewe, Mwigulu Nchemba unadhani ni mjinga?
Kwa nini?
Ndio maana nakuuliza, unadhani Mwigulu Nchemba mjinga?
Sio mjinga.
Sio mjinga. Kwa nini akaamua kuwapa Soa bure kama Simba apitie wakati mgumu?
Hiyo ni wao sasa.
Ngoja. Leo mmeona jana wamewaambiaje? Wana bilioni 20 za nini? Za Betway. Misimu mingapi? Mitatu. Si miaka mitatu. Simba akisaini hivi kwenye TV, kwenye vyombo vya habari, unaweza ukasema Simba ni bilionea.
Kwa maana gani?
Sio kama tunaelewana?
Nakuelewa.
Akisimama hivi kwenye media, utasema Simba ni bilionea. Ila ukweli wanasainishwa mikataba ya kihuni. Umenielewa? Ndio maana siku zote kama mnakumbuka, na wakumbusha tukio moja la ujenzi wa uwanja, bilioni ngapi walikusanya Instagram?
Kwani bilioni ngapi? Hebu tukumbushe. Tukumbushe.
Bilioni ngapi?
Bilioni ngapi zile?
Zaidi ya bilioni 200 walikusanya Instagram. Leo hii tunavyozungumza, mwekezaji wao au mdhamini wao, ambapo kila kona kanga yao ina maneno.
Ndio.
Umenielewa?
Kona.
Kila kona kanga yao ina maneno. Yaani wewe ukitaka maneno ya kwenda nayo mtaani, kaangalia kanga ya Simba.